Wapenzi watazamaji popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu hii leo tarehe 14 mwezi ni wa Novemba mwaka 2024. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Kuna kitu ambacho serikali inajaribu kusukuma kwenye mitandao ya kijamii kupitia kwa bloggers, lakini wananchi wameweza kukikataa. Ladies and gentlemen, serikali inajaribu kusukuma watu wa Mlima Kenya waweze kumsahau Rigathi Gachagua na kumkubali Kindiki, lakini kitu hicho wananchi wameweza kukikataa. William Ruto thought that by removing Rigathi Gachagua and replacing Rigathi Gachagua with Kindiki, the Mount Kenya people will follow Kindiki. Yaani inaonekana kwamba the Mlima people wanataka mtu ambaye atanguruma ndani ya serikali, si mtu ambaye ni soft. So najaribu kuzungumza nini? Serikali naona inajaribu kusukuma sana makaribisho yake Kithure Kindiki siku ya Jumamosi. Yaani kwa lugha ya Kimombo wanasema kwamba homecoming ya Kithure Kindiki. Ninaona siku ya Alhamisi serikali imeweza kutoa chapisho kwamba homecoming ya Kindiki itakuwa upande wa Chuka Stadium siku ya Jumamosi tarehe 16 Novemba mwaka 2024. Jinsi ambavyo unaona hapo wameweza kusema kwamba The Njuri Ncheke, Nyangi Ndiriri and Kikuyu Council of Elders invites you to Kindiki Homecoming and Coronation Event, Chuka Stadium. So wanasema kwamba wazee wa Mlima Kenya wameweza kuwakaribisha kwenye sherehe ya kumkaribisha nyumbani Kithure Kindiki siku ya Jumamosi tarehe 16 Novemba mwaka 2024, na wanasema kwamba ni siku ya kumpea mamlaka Kindiki kama Mlima Kenya Kingpin. Coronation, I think kama sijaweza kukosea, coronation ni kupewa mamlaka ha? Na kupewa ngao. So ladies and gentlemen, baada ya serikali kuweza kugundua kwamba wananchi hawataki hizo story za Kithure Kindiki homecoming yake siku ya Jumamosi, wameanza kusukuma another propaganda ili wananchi wakuwe confused. Wameanza kuwataja baadhi ya viongozi mashuhuri kutoka upande wa Mlima Kenya na kote nchini kwamba watafika kwenye event ya kumkaribisha nyumbani Kithure Kindiki. Mfano jinsi ambavyo unaona hapo, serikali imeanza kueneza propaganda kwamba Jimmy Wanjigi atafika katika sherehe ya kumkaribisha nyumbani mtu ambaye anaitwa Kithure Kindiki. Ladies and gentlemen, ukiona serikali imeanza kueneza propaganda, jua kwamba hicho kitu kimeweza kukataliwa. Namba 2, wanasema kwamba jinsi ambavyo unaona hapo, eti Gideon Moi atafika kwenye huo mkutano wa kuweza kumkaribisha nyumbani Kithure Kindiki. Alafu unaona wakaweza kuweka Kithure Kindiki picha yake kutoka nyuma, alafu wakaweka mlima. Yaani ni short, wanasema kwamba Kithure Kindiki is the new kingpin. Number 3, wakasema kwamba Maina Njenga will be attending. Maina Njenga naye atafika, sitaki niwadanganye. Maina Njenga is a sellout. The Mount Kenya people, get me clear. Maina Njenga is a sellout. Amekwisha nunuliwa na William Ruto. And that is why kuna kesi ambazo zilikuwa mahakamani. Siku, I think ilikuwa ni siku ya Jumanne, serikali iliweza kumuondolea ile kesi.
ili aweze kuingia ndani ya serikali kwa sababu walikwisha fanya makubaliano. So don't be astonished kuweza kumuona Maina Njenga akiwa kwa huu mkutano kwa sababu amekwisha nunuliwa kumpiga Rigathi Gachagua vita. Number 3, wakasema kwamba Muhoho Kenyatta ndugu yake Uhuru Kenyatta atakuwa kwenye mkutano wa kumkaribisha nyumbani Kithure Kindiki na kumpea mamlaka kama Mlima Kenya, msemaji wa Mlima Kenya. You know, ladies and gentlemen, sometimes tusikubali kuchukua propaganda ambazo zinaenezwa. The same government ya William Ruto, and I'm very sure William Ruto will be attending. The same government ya William Ruto yenye nasema kwamba Muhoho Kenyatta atafika. William Ruto yeye ndiye alikuwa anatusi Uhuru Kenyatta. William Ruto ndiye aliweza kuwatuma majambazi wakaenda kuiba mbuzi wa Uhuru Kenyatta. William Ruto ndiye aliweza kuwatuma maafisa wa polisi waende kumkamata mtoto wa Uhuru Kenyatta. So do you think familia ya Uhuru Kenyatta itasahau hayo alafu waende penye William Ruto yuko? Kutoka hapo tena wakaeneza propaganda kwamba Martha Karua atakuwepo, jinsi ambavyo unaona hapo ni kwamba Martha Karua atafika kwenye huo mkutano. Kutoka hapo wakasema kwamba Mutahi Kagwe atafika kwenye huo mkutano. Mutahi Kagwe ni aliyekuwa mtu wa waziri wa afya katika serikali ya Bwana Uhuru Kenyatta. Nielewa wapenzi watazamaji. Kutoka hapo nataka uweza kuona jinsi ambavyo wanapush hii agenda ya homecoming yake Kithure Kindiki. Jinsi ambavyo unaona hapo wanasema kwamba Tharaka Nithi Nache, Tharaka Nithi strikes again. Kindiki the Mlima Kenya kingpin. Jinsi ambavyo unaona hapo. It goodbye chaos, welcome Kindiki. So does it mean that Gachagua ndiye alikuwa na chaos upande wa Mlima Kenya? Sometimes, ladies and gentlemen, let us ask ourselves some questions. Rigathi Gachagua ndiye aliweza kufanya Mlima Kenya ikachukia William Ruto. Sometimes let us ask ourselves some questions. Rigathi Gachagua ndiye aliweza kufanya Mlima Kenya ikaanza kutaka maendeleo kutoka kwa William Ruto. Kuna ahadi ambazo William Ruto aliweza kuwapea wana Mlima Kenya, hajaweza kutimiza hata moja. So does it mean kwamba Rigathi Gachagua ndiye alikuwa na push Mlima Kenya waweze kutaka maendeleo? Does it mean that Rigathi Gachagua ndiye alikuwa anaambia watu wa Mlima Kenya waandamane wakitaka maendeleo? Kama sasa hivi wanasema eti kwamba goodbye chaos. Does it mean that wana Mlima Kenya wakitaka kazi ni chaos? Wanasema eti kwamba goodbye chaos. Kutoka hapo, ladies and gentlemen, Let us reason together tuweze kuona, does it mean that a homecoming is the first priority of Kenyans? Let us ask ourselves some questions, ladies and gentlemen. Kipindi ambapo Kithure Kindiki alikuwa anaapishwa like 2 weeks ago, aliweza kusema kwamba mahitaji ya Wakenya ndiyo mahitaji ya serikali. Yaani the public interest is the national interest. Yaani yale mahitaji ambayo Wakenya watakuwa wanataka ndiyo mahitaji ambayo serikali itakuwa inafanya. So wacha niweze kukuuliza, sasa hivi Mlima Kenya wameweza kutaka, inaonekana kwamba Mlima Kenya wameweza kutaka homecoming ya Rigathi ya Kithure Kindiki, ndio serikali imeweza kupeana homecoming. Ha? Tuweze kujiuliza maswali, wapenzi watazamaji. Ha? This is a misplaced priorities. Wakenya wanataka ajira, Wakenya wanataka ushuru uweze kupunguzwa, Wakenya wanataka maendeleo, Wakenya wanataka uongozi bora, Wakenya wanataka siasa ziweze kuisha, lakini wao wanatuletea homecomings. Homecoming ni za nini, wapenzi watazamaji, kipindi ambapo wananchi wanalala njaa? Homecomings ni za nini, wapenzi watazamaji, kipindi ambapo Wakenya wanateseka? Mawaziri ambao waliweza kuondolewa serikalini, the likes of Machogu na wengine, waliweza kufanya homecomings, zilisaidia nini? Sasa hivi wananchi wanataka maendeleo, sio homecomings. Let me tell you, ladies and gentlemen, wana Mlima Kenya wameweza kukataa upuzi kama huo. Sikiliza, niweza kukusomea comment kama mbili ndiposa tuweze kuendelea. Kuna mtu mwenye ameweza kusema hivi, very boring kama Ruto atakuwa hapo. Mwingine akaweza kusema kwamba huyo uto tumzee can coronate even a hyena, not dog, just for money. So wamesema kwamba hao watu wa Njuri Ncheke wameweza kupewa hela waende kumwekea mamlaka Kithure Kindiki. So ladies and gentlemen, tusisahau nitakuelezea sababu ambayo imeweza kufanya serikali kuweka homecoming ya Kithure Kindiki siku ya Jumamosi. Lakini kumbuka kwamba, wapenzi watazamaji, mtu ambaye serikali inalazimisha wananchi waweze kumkubali, mtu mwenye anaitwa Kithure Kindiki. Tusisahau Kithure Kindiki alikuwa mamlakani kama waziri wa usalama wa ndani kipindi ambapo Gen Z waliweza kuuawa nje ya bunge. Endapo Kindiki angekuwa anafuata sheria, angewakataza maafisa wa polisi wasifanye mauaji. Kithure Kindiki yeye ndiye alikuwa anawatuma maafisa wa polisi wakishirikiana na William Ruto kuwakamata wananchi, kuwaua wananchi, kuwacharaza wananchi. Kithure Kindiki yeye ndiye aliweza kuendeleza kitu ambacho kinaitwa passport delays. Unashika passport inachukua 10 good months ndio inakuja. Nielewa wapenzi watazamaji. But why do you think wameweza kuamua kuweka siku ya homecoming ya Kithure Kindiki siku ya Jumamosi tarehe 16? In politics, nothing happens out of a mere coincidence. Everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Kama wewe ni mgeni, please ninakuomba kwa moyo mkunjufu upige subscription. Why do you think wameweza kuamua kuweka homecoming yake Kithure Kindiki siku ya Jumamosi tarehe 16? Number one is to counter Rigathi Gachagua event in Embu 2024 date 16th of November kuanzia saa 4. Acha nikutafutie hicho kitu. Mnamo siku ya Jumamosi, Rigathi Gachagua anatazamiwa kuweza kufika kwenye mkutano wa Embu kwenye event ambayo inatarajiwa kuja kumpea mamlaka Askofu mteule Peter Kimani Ndung'u, na watu wa Mlima Kenya wote wanatazamiwa kuja kumsikiliza Mzee Rigathi Gachagua atakuja kuzungumza lipi. Serikali imeweza kujaribu kuzuia Rigathi Gachagua asifike kwa huo mkutano siku ya Jumamosi, lakini wameweza kushindwa. So hawakukuwa wamepanga homecoming ya Kithure Kindiki kuanzia Monday. Baada ya siku ya Jumatano kujaribu kuzuia mkutano mahala ambapo Gachagua angefika Jumamosi, wakashindwa kuzuia. So Thursday wameweza kuamua kuunda homecoming yake Kithure Kindiki. So they are trying their best to counter Rigathi Gachagua because serikali imejaribu sana kuweza kumnyamazisha Rigathi Gachagua. Serikali ilikuwa inatarajia kwamba Gachagua Atafanya nini? Atatulia siku ambayo ataondolewa mamlakani. But wamegundua kwamba Gachagua tayari ameweza kuunda muungano na viongozi wengine kama vile Kalonzo Musyoka. So wanajaribu kuweza kumnyamazisha Rigathi Gachagua upande wa Mlima Kenya. Unasikia wameweza kumnunua ama wameweza kuwanunua mpaka wazee wa Mlima Kenya eti kwamba waende kumpea Kithure Kindiki mamlaka. Unasikia wameweza kuwanunua Njuri Ncheke, Nyangia Ndiriri pamoja na Kikuyu Council of Elders. Hao ni watu ambao wameweza kulipwa waende pale wamtemee Kindiki mate, waweza kumvisha ngozi na mambo yameenda. Just imagine the soft Kindiki anaweza akapigania kweli maendeleo ya Mlima Kenya. Sometimes tujaribu kufikiria hili. Reason number 2 ambayo inafanya Kenya Kwanza kuweza kuandaa homecoming ya Kithure Kindiki, they are trying their best kuweza kufanya Mlima Kenya kusahau Rigathi Gachagua. Na nielewa. They are trying their best to divert the attention of Mount Kenya people from Rigathi Gachagua to Kindiki ili waweze kupenda serikali ya Bwana Ruto. As we speak, ground ya serikali ya Bwana Ruto imeharibika. Wananchi wa Mlima Kenya wataki kusikia serikali ya Bwana Ruto because of ya usaliti, because ya kuongeza ushuru, because ya kumleta Raila Odinga ndani ya serikali, because ya kuweza kumng'oa Gachagua mamlakani. William Ruto ameweza kugundua hilo. So wameweza kuleta propaganda. Martha Karua atafika, Jimmy Wanjigi atafika, sijui akina Maina Njenga, sijui Muhoho. So wanajaribu kudivert akili ya Mount Kenya iweze kurudi upande wa Kindiki, but wameshindwa. Just imagine a third world country like Kenya. We are doing what we call homecomings. Kipindi ambapo mataifa mengine ambayo yameweza kukua kiuchumi wanafikiria kuweza kuendeleza uchumi, wananchi wa taifa lao waweze kunufaika. Just imagine rais wa Marekani mteule ambaye ni Donald Trump aliweza kuchaguliwa na wananchi wengi zaidi, zaidi ya 78 million waliweza kumpigia kura, lakini sijaweza kuona Donald Trump akiandaa homecoming, na hawezi akaandaa because that is not a first priority. Priority ya Marekani ni aweze kuunda uchumi. But welcome to a third world country like Kenya, whereby Kenyans' priority are not even important to leaders. What is priority to leaders is the homecomings. Kitu ambacho kimeweza kufanya wanamlima Kenya kukataa kusikia kitu ambacho kinaitwa homecoming ya Kithure Kindiki is because the Kithure Kindiki homecoming is not even the priority for Mount Kenya people. The Mount Kenya people, their priority are number one, wasikie kwamba Mlima Kenya inaheshimiwa. Number two, wasikie kwamba Mlima Kenya imepewa maendeleo. Taxes zimeweza kupunguzwa, ajira zimeweza kuundwa. Sio homecomings, ladies and gentlemen. I'm very sure William Ruto will be there. Na atajaribu kuwaenezea propaganda, atajaribu kuambia oh, nitaunda hii, nitafanya lile. Na nimeweza kuambia kwamba they are trying their best to counter Rigathi Gachagua's event on Saturday date 16th November. Because Gachagua sasa hivi anataka kutumia event za kanisani, anataka kutumia event za mazishi kuendeleza umaarufu wake ili kuweza kupea Mlima Kenya mwelekeo. I don't know what is your take, but ladies and gentlemen, pesa zitamwagwa, pesa zitakuja, lakini kama utapewa pesa usikatae kushika pesa. Kula pesa, lakini ufanye uamuzi ambao ni mzuri.